Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika mchezo wa robo fainali, mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wakiwa nchini kwao Afrika Kusini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hakika ni miongoni mwa robo fainali bora kabisa ambayo kwa upande mwingine kila mtu ameweza kujivunia kwa kile ambacho Yanga Sports Club wameweza kukifanya, kuweza kupambana katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bila kusahau kupambana katika mchezo wa pili. Tena mchezo huu wa pili ndio ambao umeweza kuzua taharuki dunia nzima. Fahamu katika mchezo huu wa mkondo wa pili ambao umechezwa siku ya Ijumaa, yani siku ya jana, basi kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuzichanga karata zao vizuri, lakini mikwaju ya penati ndiyo ambayo imeweza kuiondoa klabu ya soka ya Yanga katika hatua ya robo finali, kwa sababu tunashuhudia ndani ya dakika zote 180 timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Kwa hiyo mikwaju ya penati ndio ambayo iliamua. Kwa upande wa Yanga Sports Club walipiga mikwaju mitano wakipata mikwaju miwili, huku Masandawana wao wakipiga mikwaju minne na kupata mikwaju mitatu. Kwa hiyo moja kwa moja klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns imeweza kufuzu hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutolewa kwa Yanga Sports Club ni kutolewa kwa figisu ama hujuma ambazo zimeweza kufanyika pale nchini Afrika Kusini. Fahamu katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ndani ya dakika 90 ambazo Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, katika dakika ya 58 klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuna goli ambao waliweza kulifunga. Goli hili lilitengenezwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Musonda, kisha Stephane Aziz Ki akaweza kustrike shoot kali, na shuti hilo moja kwa moja likaweza kugonga mtamba wa panya juu, yani ikagonga mwamba juu kisha likaingia ndani, mpira ukatoka nje, kisha ujanja ujanja wa golikipa Ronwen Williams akaukimbilia na kudaka mara moja. Ukiangalia kwa upande mwingine goli hili refari tayari alishalihesabu, lakini tunaona mpira mara baada ya refari kuhesabu goli hili, tunaona katika vyumba vya VAR wakaweza kusema kwamba kuna utata katika goli hilo, kwamba mpira haukuingia wote ndani, yani kuna kipande cha mpira kiliweza kugusa chaki ya mstari ule kuingia katika goli. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia mwamuzi wakati aliweza kuamuru kwamba ile halikustahili kuwa goli halali. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine akaweza kupita. Sasa kitu ambacho kimeweza kuibua story na kuwa gumzo duniani kote, kupelekea mpaka wachambuzi nguli duniani kuweza kudiskasi mechi ni kuhusiana na kwa nini mwamuzi, kwa sababu tunashuhudia katika mchezo huo VAR ilikuwepo, kwa nini hakuenda yeye mwenyewe katika sehemu ile ya VAR kwenda kujiridhisha kwamba mpira kuingia ndani? Kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza Joyce Lomalisa Mutambala alimchezea Khuliso Mudau rafu mbaya, na tunashuhudia alikwenda kutazama katika VAR kwamba ni njano ama red card. Sasa kwa nini goli halali la Stephane Aziz Ki mwamuzi ameshindwa kwenda kulingamua katika VAR? Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mazingira fulani yametengenezewa kwamba Yanga Sports Club aweze kuhujumiwa na kutolewa katika michuano hii mikubwa ili Masandawana waweze kusonga hatua inayofuatia. Sasa story hii imeweza kuwa gumzo kubwa kupitia mashirika mbalimbali ya michezo yameweza kuchambua mchezo huu barani Afrika. Hata BBC Swahili nao pia wameweza kuchambua mchezo huu kuona kwamba Yanga Sports Club wameweza kuhujumiwa. Hata ukiangalia mashabiki wa soka pale Afrika Kusini wengi wameweza kukiri na kwenda hadharani na kusema kwamba Yanga wamedhulumiwa, Yanga ndio klabu ambayo ilistahili kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, moja kwa moja kama Yanga Sports Club watakwenda kutuma malalamiko yao, kwa sababu Yanga wanakwenda kukata rufaa, kwa sababu inaruhusiwa kukata rufaa katika hatua hizi za robo finali, nusu finali. Kama kuna hujuma yoyote ile ya rushwa ambayo imeweza kufanyika, basi moja kwa moja CAF Watakwenda kuchunguza, na kama kuna hujuma ya rushwa ambayo imeweza kutembea moja kwa moja, ambaye kashinda atapokonywa pointi ama atapokonywa magoli, kisha klabu ya soka Yanga wanaweza wakasonga hatua ya nusu fainali kama CAF watathibitisha kuna mazingira ya rushwa ambayo yameweza kutendeka katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu ukiangalia mwamuzi wa kati kutokea Mauritania Dahane Beida ndiye ambaye anashutumiwa zaidi. Kwa nini hakwenda kwenda kutazama VAR? Na ikumbukwe kuna mwingiliano kati wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe na klabu ya Masandawana, kwa sababu mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns ndiye rais huyo huyo wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hiyo imekuwa gumzo kubwa zaidi, huenda likafika hata katika ngazi za FIFA huko, ambao ndio wenye mpira wao kuweza kulitatua tatizo hili.